Awali leo nilizungumza na Naibu Rais wa Kenya William Ruto ambaye yuko mjini Istanbul, Uturuki, kuhudhuria mkutano wa kimataifa kuhusu njia za kuwasaidia wakimbizi duniani. Ila mwanzo nikamuuliza kwa nini polisi Kenya wameendelea kutumia nguvu kupindukia dhidi ya waandamanaji.
Wale askari polisi ambao watapatikana wakiwa wamezidi katika ile mamlaka waliopewa ya kuhakikisha kwamba kuna amani na utangamano watachukuliwa hatua, na pia wale waandamanaji ambao wanazusha furugu na wizi na kuleta maafa pia na kuharibu na kuiba mali ya watu wasio na hatia ama wasio ambao hawashiriki katika maandamano pia watachukuliwa hatua.
Lakini hilo si mara ya kwanza mnasema hivyo na hakuna namna nyingine ya kuweza kuwadhibiti kuliko kuwapiga. Maanake tumeshasikia hiyo kauli sana kwamba mtachukua hatua, watachukuliwa hatua polisi walioshiriki, lakini hakuna jambo ambalo linafanyika.
No, mimi nataka tuelewane ya kwamba wale ambao wamepatiwa mamlaka na katiba kushughulikia mambo ya kufuata sheria ni Inspector Generali wa polisi ambaye sio mtu ambaye anapatiwa amri na rais ama mtu mwingine yeyote. Ni mtu ambaye ako na ofisi ambayo imepatiwa mamlaka, ambayo iko independent kutoka institution yeyote, na yeye na jeshi lote la polisi,
Kwa
wajibu wao chini ya katiba ni kuhakikisha kwamba wananchi wanashiriki katika mambo ambayo hayaleti fujo na wanashiriki katika mambo yao ambao ni haki zao za kibinadamu.
hiyo mheshimiwa, nini suluhu ya suala hili la kuondolewa kwa maafisa wa tume ya uchaguzi? Nini kifanyike kama serikali mnaamuaje?
Wale ambao wanaendesha maandamano haya wanajua kinaga ubaga ni nini inahitajika kufanyika ili kuwaondoa makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi. Hawawezi kuondolewa kupitia maandamano. Kuna mpango mwafaka ambao uko kwenye katiba, wapeleke petition yao katika bunge. Kwa sasa wale wanaendesha maandamano haya hawajapeleka petition yeyote kwenye bunge, hawajafuata katiba ama sheria yeyote. Wanatumia mbinu mbadala kujaribu kuondoa wale makamishna ambao mimi sioni kama itafaulu, kwa sababu wanajua katiba inasema vipi kuhusu kuondolewa kwa makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi.
Sasa tuhame katika hilo swala, tuje katika hili swala ambalo limekupeleka Istanbul, ambapo dunia imejumuika kutafuta njia za kuwasaidia wakimbizi. Kenya mmeamua mnataka kufunga kambi ya wakimbizi ya Daadab, kinyume kabisa na dunia tuseme kwa ujumla inavyotaka. Kwa nini mnataka kufunga kambi hiyo?
Sio kinyume. Kwanza nataka uelewe ya kwamba tuko na mkataba kati ya taifa letu la Kenya, taifa la Somalia na kitengo maalum ya United Nations ya UNHCR, ambayo mkataba huo ni wa kuwaondoa wakimbizi kutoka nchi yetu ya Kenya na kuwarudisha kwao kule Somalia. Pili, nataka pia ujue ya kwamba hii kampi ya Daadab imeshiriki mahali kubwa katika ugaidi ambao unaendelea katika taifa letu, na kwamba yale maafa tuliyopata kule Westgate, yale maafa yaliyotokea kule Garissa University, uchunguzi umethibitisha wazi kwamba ilipangwa katika na hawa magaidi katika kampi ya Daadab. Na kwa hivyo sisi kama taifa
Unadhani kutokana na kauli yako hiyo
tumejitolea kama taifa sasa kutumia dola milioni 10 kuharakisha ile mkataba ambayo tayari tumeweka sahihi kati ya Kenya na Somalia na UNHCR kwamba kabla ya mwisho wa mwaka huu tuwe tumefunga hizo kamp na kwa taratibu tuwe tumewarudisha hawa ndugu zetu warudi kule Somalia. Na nchi ya Somalia yenyewe tulipeleka ujumbe siku 3 zilizopita, na serikali ya kule iko tayari kuwapokea Wasomali hawa ambao wako katika kampi ya Daadab ili waweze kushiriki katika kujenga nchi yao.
Mheshimiwa, naam, Mheshimiwa Ruto, umezungumzia swala la Ugaidi, na unahisi labda mkiwahamisha mkawarejesha Somalia, basi ugaidi utakuwa haumo, kwani hawawezi kuvuka mipaka?
Ndio. No, kuwapeleka kule Somalia ni kwamba hawatakuwa wanaketi kwenye kampi bila ya kazi yoyote ya kufanya. Wakiwa kule Somalia watakuwa nyumbani, watakuwa wanashiriki katika kujenga taifa lao na hawatakuwa na haja ya kuketi kwenye kamp, kwa sababu katika kuketi kwenye kampi hizi bila ya kazi yoyote ya kufanya ndio wanakuwa tayari kwa wale magaidi kuwafanyia ile radicalization na kuhakikisha kwamba wanajumuika katika hali ya kuleta shida na ugaidi katika taifa letu na katika Horn of Africa.